Jua wewe msichana wa Kiislamu uliyeposwa kwamba msichana mwenye akili timamu naye ni yule ambaye anajizuia kujidhihirisha mbele ya mchumba wake baada ya kuwa alimuona mara ya kwanza tu alipomchumbia mpaka ije itimie ndoa, kwa sababu ni lazima juu yake.
Kaka yangu mtukufu, ni ipi hukumu ya kutoa wakfu kwa ajili ya kuipamba misikiti na makaburi kama ilivyoenea kwenye miji yetu?
Wala yajuzu, wala haifai, wala haifai waitirafu fi ghairi manfaat. Aljawab, jibu ni kwamba sema wanazuoni hakuruhusiwi kutoa wakfu kwa ajili ya kuipamba misikiti au kutia nakshi, wala juu ya kuimarisha makaburi kwa ajili ya wafu ni wenye kuendea kuoza, hakuendani na kuimarisha makaburi, wala haifai kupoteza mali na kuharibu bila manufaa.
Nawazindua wanawake katika ndoa ala baadhi akhtaihinna, baadhi ya makosa yao.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. نزلا من غفور رحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نزلا من غفور رحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. صدق الله العلي العظيم.
Alhamdulillahi alladhi ajra alqada kama zarra wa nafa wa bassa alqadr ala ma alade uta'a wa manna la misla la wala shubha la falam katwa. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ma hukmu takallumi rajuli ma'al mar'ati al-ajnabiyya, ni ipi hukumu ya kuzungumza mwanaume pamoja na mwanamke kando? Aljawabe, jawabe ni kwamba annahu qala alfuqahau, wamesema wanazuoni, la yajuzu takallumi maashabati alajnabiyya illa lihaja, haifai kuzungumza pamoja na mwanamke kando isipokuwa kwa haja. Mansuma talfikihiya, rejea kuna mansuma talfikihiya. Ukhtukum fi din Amina bintu Amil almutaallimatu fi madarasati alqadiriyati alfar'iyya almuttakizatu fi Kibwegere Kibamba bidar es Salaam Tanzania. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ma hukmu ba'at man talam anna jamiha ma lahu haram, ni ipi hukumu ya kuuziana na mtu unayejua kwamba mali zake zote ni haramu? Aljawab, jibu ni kwamba iza alimta anna fulana minan nasi kullu maluhu haram, pindi ukijua kwamba fulani katika watu kwamba mali zake zote ni haramu. Kaankana famana muharak bayun khamrin au khinzir au nasib au rashwa, kama kuwa ni thamani ya kitu ambacho ni haramu kuuzwa, au kama kuwa ni thamani ya pombe au nguruwe, au thamani ya mchezo wa bahati nasibu au rushwa na mfano wa hayo. Fa innahu yahrum bayuhu kama yahrumu shirau minhum, basi haifai kumuuzia mtu huyo kama sisofaa kununua kwake yeye. Wa yahrum taamulu mahu tanjalatin au hali, ni haramu kuamiliana naye kama vile kukodishana vitu au kuazimana na mingine kama hayo. Fikru manhaj, rejea kwenye fikru manhaj. Ahukmu fi din Nari bin Amir almutaallimu fi madrasatil Qadiriyatul Faniya almuntakizatu bi Kibwegere Kibamba Dar es Salaam Tanzania. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi ajra alqadaa qamasha dharra wa nafa wa bassar qadra ala ma alad intaa wa mana la misla la wala shibha la salam qat'a amma ba'd. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ahbabi fillah, vipenzi vyangu kwa ajili ya Mungu. Innani lyauma, hakika mimi hivi leo, unabbihu zaujati, na wazindua wanawake katika ndoa, ala baadhi akhtaihinna, baadhi ya makosa yao. Almubarahatu fil hairat ala zauji, katika makosa ya mke kuzidisha kumwonea wivu mume wake. Ataksiru atarbiyatil aurad, fanya uzembe kuwalea watoto. Barun aharina bimushkiratil manzil, kuwaelezea watu wengine matatizo wa nyumbani kwake. Tukum fi din na ifati Ramadhani almutarimatu fi madarasati lqadiriya faniya almultakizati fi Kibwegere Kibamba Dar es Salaam Tanzania. Wa hadha, assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi ajala Madrasatil Qadiriyatil Far'iyya Al-Muqtakizati fi Kibwegere Kibamba, Dar es Salaam, Tanzania. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi alladhi khalaqa an-nawa wal habba wa khalaqa al-fakihata wal habba wa abhadha wa karraha wa ahabba wa abhadha wa dawa wa tabba. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ma hukmu nadhrun ajnabi ila almar'at wa aksihi, ni ipi hukumu ya kumtazama mwanaume mwanamke kando, na ni ipi hukumu ya kumtazama mwanamke kando mwanaume kando? Yahrum nadhru rajuli bali khilaqi muktali, ni haramu kutazama mwanaume aliyebalehe mwenye akili mwenye khiali, walau sheikha au ajiza, illa aya juz'in min jismin marat, japokuwa ni mzee au asiyejiweza haifai kutazama, japokuwa ni mzee au haifai kutazama kitu chochote katika mwili wa mwanamke wa kando mkubwa. Vile vile haifai kwa mwanamke kutazama sehemu yoyote katika mwili wa mwanaume wa kando mkubwa. Uktukum fi din Shadia bintu Yunus almutaallimatu fi madrasatil Qadiriyatil Far'iyya almultakizati fi Kibwegere Kibamba, Dar es Salaam, Tanzania. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sabbihu al-mulku wal-malk wal-fulku wal-falak wan-nuru wal-halak was-sabilu wa man salak idha alad an abdin halak wa idha aana fakiran malak. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hal yajuzu lilmuzakki, je, nafaa kwa mwenye kutoa zaka ayuaina liakaribihi au ghairihim, kumaanisha kwa ajili ya ndugu zake au watu wengine, kadira muayyana minazakati, kiwango maalum katika zaka. Yadhauhu lahum inda mayafiku minatujari liyasrifa lahum fi kulli shahr juz'an muayyana, aiweke kwa anayemwamini katika matajiri ili aganyizie kwa kila mwezi kiwango maalum kama vile mshahara. Naam, yajuzu lakini ala ayahudha inna minhum lihadi tujari bistislami, ndiyo nafaa kutoa zaka hiyo kama mshahara, ila kwa sharti atake ruhusa ya kuwa tajiri fulani atapokea zaka hiyo, ila aganyizie zaka hiyo kidogo kidogo. Ahukum fi din Faadi bin Hamdan almutaallim fi madrasati Qadiriyati Faraiya almutakizati bikibwegere Kibamba, Dar es Salaam, Tanzania. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Yus'al wa yud'a. Khalaqal insana min nutfatin ila alaqatin fa'adal sab'a bainama nara qataratil ma'i idha huwa yabtishu wa yas'a. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya akhil karim,
Karim.
Ma hukmu alwaqfu ala zukhrufatil masajid wal qubur kama intashara fi biladina? E kaka yangu mtukufu, ni ipi hukumu ya kutoa wakfu kwa ajili ya kuipamba misikiti na makaburi kama ilivyoenea kwenye miji yetu?
Qala alfuqahau la yasihu alwaqfu ala tazwiki almasajid au nakshihi wala ala imarati alqubur lianna almauta sairuna ala albila fala yaliqu bihim alimara wala yajuzu wala ifai waisrafuhu fi ghairi manfaat. Aljawab, jibu ni kwamba sema wanazuoni hakusihi kutoa wakfu kwa ajili ya kuipamba misikiti au kutia nakshi wala juu ya kuimarisha makaburi kwa ajili ya wafu ni wenye kuendea kuoza, hakuendani na wao kuimarisha makaburi, wala haifai kupoteza mali na kuharibu bila manufaa.
Ya akhil karim,
Labbaika ya akhil karim.
wa aina hadha alladhi qalahu alulama mimma yaf'alu awamu almuslimin alyawma wa rubbama aqarrahum ala dhalika ulamauhum au saqatu alaihim. Na liko wapi hili ambalo amelisema wanazuoni kutokana na mambo wanayoyafanya Waislamu wao hivi sasa, na huenda wakawakubalia wanazuoni hao au wakawanyamazia.
Kabjamau amwalan min alfuqarai wal aghniyai wa min ulati alawqafi au hibati nnas liyuzawwiqu masjidan au yunakkishu fihi jidaran au kubbatan au yudakhimu mihraban au mimbar jahilin au mutajahilin anna dhalika sarafun mamqut wa idha'atu mali fi iftitani qulubi nnas fi salatihim wa shughli afkarihim bihadhihi zakharif an ibadatihim. Ni mali nyingi amezikusanya kutoka kwa maskini na matajiri na kutoka katika wakfu au kutoka katika zawadi za watu, ila upambe msikiti au tena ukuta msikiti au tena ukuta msikiti au watengeneze kuba la msikiti au wakifanya kikubwa kibla chake au wakifanya kikubwa kibla chake au mimbari. Wanalifanya hilo la kuwa wajui au wanajitia ujinga kwamba hilo ni kupetuka mipaka kwenye kulaumiwa na kupoteza mali katika kufitinisha nyoyo za watu katika sala zao na kuzishughulisha fikra zao kwa sababu ya mapambo haya kuepukana na ibada zao.
Akhil karim, wakaannahum lam yaqra'u qawla Allah, kana kwamba wao hawajasoma neno la Mwenyezi Mungu.
Labbaika ya akhil karim. Wa madha yaqulu Allah, na ni kitu gani anasema Mwenyezi Mungu?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un. Hakika wamefaulu waumini wale ambao wao katika swala zao wananyenyekea.
Wa min aina yati al-khushu'i wa min aina yati al-khushu'i wa baina al-musalli wa qiblatihi wa yaminihi wa shimalihi min az-zakharif wan nuqush wa ma yakhudhu biqalbihi wa lubbihi. Utatoka wapi unyenyekevu na mbele ya mwenye kuswali kibla chake kulia kwake na kushoto kwake na mapambo ya nakshi yanayoondosha akili yake na moyo wake.
Shukran laka akhil karim wa zadaka Allahu ilma.
Amin. Wa anta kadhalika ya akhi karim. Ummat al-Islam tanabbahu lihadha.
Ummat al-Islam tanabahu lihadha,
E jamii ya Kiislam, zindukeni kwenye makosa haya. Fiqhul manhaj, rejea kwenye fiqh manhaj.
rejea kwenye fiqh al-manhaj.
Wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Quwwata azim.
Ahukum fi din.
Ahukum fi din Abdalla bin Bashir.
Ahukum fi din Nurdin ibn Amir المتعلم في مدرسة القادرية الفرعية المرتكزة في كبغير كبامبا دار السلام تنزانيا.
Almutaallimu fi madrasati al-Qadiriyya al-muttaqidati fi Kibamba. Wa
وهذا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
ta'ala wabarakatuh.
Ma hukmu al-ijabi lilmar'at lailata zafafi au yaumahu, ni ipi hukumu ya kuvua hijabu kwa mwanamke usiku wa harusi au mchana wake katika zama zetu hizi za sasa? Ikana zafafi wasata jam'i iman nisai famubahul alhijabi.
Ikiwa harusi kwenye kundi la wanawake hairuhusiwi, basi ni halali kuvua hijabu. Fa in ihtalata alhijab bin nisai kama huwa al-a'la faharamun. Wakichanganyikana wanawake na wanaume kama ilivyokuwa sasa kama zama zetu hizi za sasa, basi haifai. Uktukum fiddin Fatuma bintu Mansur almutaallimatu fi madarasatil Qadiriyatil Fal'iyya almutakizati fi Kibwegere Kibamba, Dar es Salaam, Tanzania.
Ya ukhti al-a'izzati al-karima,
Labbaika ya ukhti,
madha hafidhti min ustazik muddata taallumik? Ewe dada yangu mtukufu mkarimu, nini umehifadhi kutoka kwa mwalimu wako muda wa kusoma kwako?
hafidhtu kathira minha haditha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam.
Alayhi wasallam.
Nimekuitika ewe dada yangu mtukufu, nimehifadhi vitu vingi. Katika hivyo ni hadithi ya Mtume, arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na aokoe.
Hadithini bi liastafid wa yastafida alhadirun walkhaibun, ni hadithi hiyo ili nipate faida na apate faida waliohudhuria na waliokuwa mbali.
Yakulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, sinfan min ahli an-nar lam arahuma ba'du, qaumu lahum siyatu ka'adhnabil baqar yadribuna biha an-nas wa nisaa'un kasiyatun ariyatun mumilatun ma'ilatun ru'usuhunna ka'asnimatil bukhti ma'ilah la yadkhulna aljanna wa la yajidna rihaha wa in kana rihuha la yujadu min masafat kadha wa kadha.
Sallallahu alayhi wasallam.
Anasema Mtume mchujwa, arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na aokoe. Watu wa aina mbili, watu wa aina mbili ni katika watu wa motoni. Sijaziona aina mbili hizo. Aina ya kwanza ni wala wao viboko kama vile mikia ya ng'ombe, wanawapiga watu kwa viboko hivyo. Aina ya pili ni wanawake wenye kuvaa waliokuwa uchi, wenye kupondoka na wenye kupondoa wengine. Vichwa vyao ni kama vile nundu ya ngamia yenye kupondoka. Hawatoingia peponi wala hawatonusa harufu yake, japokuwa harufu yake inapatikana umbali wa masafa fulani. Hadithi hii ameipokea Muslim.
Shukran laki ya ukhti. Idhan famin fawaid hadha alhadith Annahu mu'jizatun min mu'jizatihi sallallahu alayhi wasallam.
Alayhi wasallam.
Na kushukuru ewe dada yangu mtukufu wakati huu katika faida ya hii hadithi kwamba ni muujiza katika miujiza yake Mtume, arehemu Mwenyezi Mungu juu yake na akoe. Fa ashabu siyatu fahum khilmanu shurti wa amma alqasiyatun ariyatu ay min thiyabi rikaka tasifu ma tahtaha. Basi wale jamaa wenye viboko wanawapiga watu kwa viboko hivyo ni vijana wa askari. Na ama aliposema Mtume wanawake wenye kuvaa waliokuwa uchi, maana yake wanavaa nguo nyepesi zinasifu na zinaonesha kilicho ndani ya mwili. Wa amma almailatu mumilatu ay min ta'ati llahi wa yuallimna khairahunna mithla fi'lahunna. Wa amma ru'usuhunna kaasnimatil bukhtil maila ay yu'adhimna ru'usahunna bil khumuri wa ammai wa khairiha. Na ama aliposema Mtume wanawake wenye kupondoka na wenye kuwapondoa wengine, maana yake wameacha kumtii Mungu na wanawafundisha wengine mfano wa vitendo vyao vibaya. Na ama aliposema Mtume vichwa vyao hao ni kama vile nundu ya ngamia yenye kupondoka, maana yake wamevifanya vikubwa vichwa vyao kwa ushungi na vitambaa, na vitendo hivi havitakiwi na ni haramu. Ummatal Islami utruku hadhi al-af'ali thumma tubu ila Allah litadkhulu jannata rabbikum bisalam.
Islam utruku hadhihi al-af'ali thumma tubu ila Allah litadkhulu jannata rabbikum bisalam.
Al-Minhaju Sharhu Sahihi Muslim. E kundi la Kiislamu, acheni vitendo hivi kisha tubieni kwa Mungu ili mkaingie pepo ya Mola wenu kwa amani.
Kisha
Rejeeni kwenye Minhaji Sharhu Sahihi Muslim.
ukhtukum fi din Mayasa bintu Amir
Ukhtukum fi din Nuraina bintu Abdul Qadir almutaallimatu fi madrasati alqadiriyati alfar'iyya almurtakizati fi Kibwegere Kibamba bidari Salami Tanzania.
al-mutaallimatu Dar es Salaam Tanzania.
Wa hadha assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ma hukmu al-ijhaz baada nafkhi ruh, ni ipi hukmu ya kutoa mimba baada ya mtoto kuvuviwa roho? Wajawab, jawabu ni kwamba waqad naswal ulamau annao inna nufikhat fi janini arumal ijhaz, hakika wamesema wanazuoni, hakika mambo yalivyo pindi atakapovuviwa roho ya mtoto tumboni ni haramu kutoa mtoto huyo. Wa ashmol itulakol ulamau talimal ijhaz maana ukana fi bakaihi atwalun ala ayatil ummi, na kuna kusanya kwa achilia wanazuoni kuwa ni haramu kutoa mimba baada ya mtoto kuvuviwa roho, na kuwa kukawa kubakia mtoto tumboni uhatarisha uhai wa mama, maana yake haifai kutoa mtoto huyo. Aukum fi din Imran bin Sud almutaalim fi madrasatin kadiriyatin fanhiya almutakizati fi Kibwegere Kibamba, Dar es Salaam, Tanzania. Wa aza salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Hal mal yafaluhu baadhu nnasi, je, anayafanya baadhi ya watu. Wakatal maradh muntalkun salatu, nako ni kuacha swala. Je, anayafanya baadhi ya watu, nako ni kuacha swala wakati wanapoumwa. Wa minal khata'il kabir, wa minal khata'il kabir, na ni katika makosa makubwa ya kuacha swala wakati wanapoumwa. Madama akili ni muda wa kuwa na akili.
Warubama wamutu fihum marazihu, na huenda akafa katika magonjwa yake hayo. Wayakunu suhul Fatima, na ukawa mwisho wake mbaya. Wa hadha salamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi la ilaha illa hu yusalu wa yud'a khalaqal insanu min nutfatin ila alaqatin fadat sab'a bainama nara fataratil mai idha huwa yabtishi wa yasa. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ma hukmu man tarak sauma Ramadhan bighairi udhrin shar'i? Ni ipi hukumu ya mtu aliacha kufunga mwezi wa Ramadhan pasipo na udhuru wa kisheria? Wa amma man taraka sauma Ramadhan jaidau wujubau fakad kafar, na ama mwenye kuacha kufunga mwezi wa Ramadhan aliyakuwa mwenye kukanusha lazima kufunga, hakika amekufuru. Wa amma man taraka bighairi udhrin shar'i, na ama mwenye kuacha pasina na udhuru wa kisheria, wakana ghaira jaida wujubi, na akawa si mwenye kukanusha lazima kufunga. Kankan asamu wajib lakini la sum, kama vile kusema kwake kufunga ni lazima lakini mimi sifungi. Fa innahu fasiu wala isabi kafir, hakika mtu ni fasiu wala si kafir. Wajaba ala hakim wahabisuhu, na ni lazima kwa kiongozi wa Islam kumzoea na kumfunga. Ahukum fi din Uwaisu ibn Ahmad almutaallim fi madrasati alqadiriyyati alfar'i almultakizati bikibwegele Kibamba, Dar es Salaam, Tanzania. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Alhamdulillahi alladhi khalaqa an-nawa wal habbi wa khalaqa al-fakihata wal abbi wa abghadha wa karaha wa ahabbi wa amrada wa dawa wa tabbi. Amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ma hukmu tasmid al-ardhi bin najasati wal aqli min thimali al-ashjari waz-zar'i al-musammadat biha? Ni ipi hukumu ya kuboresha ardhi kupitia najisi mfano wa kinyesi cha ng'ombe? Na ni ipi hukumu ya kula matunda ya mimea na miti iliyokuwa kupitia ardhi iliyoboreshwa na matunda iliyoboreshwa na najisi hiyo? Aljawabe, jibu ni kwamba nassa Shafi'iyya wal Malikiyya yahrumu tasmida al-ardhi bin najasati wal aqli min thimali al-ashjari waz-zar'i al-musammadat biha. Wamesema wanazuoni wa Kishafii na wa Kimaliki, si haramu kuboresha ardhi kupitia najisi na si haramu kula matunda ya miti na mimea iliyokuwa kupitia ardhi iliyoboreshwa na najisi. Lakini Shafiia yajuzu tasmidal ardhi wabi birauthil qalbi wal khinzir. Isipokuwa wanazuoni wa Kishafii hawajaruhusu kuboresha ardhi kupitia najisi ya mbwa na nguruwe. Almausuata fiqhiyya, rejea kwenye mausuata fiqhiyya.
Ukhtukum fi ddin Amina binti Burhani almutaallimatu fi madrasati alqadiriya almurtakizatu bikibwegere Kibamba, Dar es Salaam, Tanzania. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Ma hukmu taatul muhaddirat, ni ipi hukmu ya kutumia vitu vyenye kuharibu akili? Yahrumu taatul muhaddirat, ni haramu kutumia vitu vyenye kuharibu akili. Biktilafia, pamoja na kutofautiana aina zake. Kaifa ma kana taatiha, kwa sababu ya madhara na kwa namna yoyote kwa kutumia kwake. Lima fiha minal idhal bil akil aljismi, kwa sababu ya madhara yanayopatikana katika akili na mwili. Na Rasulu sallallahu alayhi wasallam ahukum fi din Yasini bintu Waziri, Yasini mtoto Waziri. Almutalimatu fi Kibwegere Kibamba, Dar es Salaam, Tanzania.
Vipenzi vyangu kwa ajili ya Mungu, innani lyauma, hakika mimi hivi leo unaperoza ujat na wazindua wanawake katika ndoa, ala baadhi akhtaihim, baadhi ya makosa yao. Almubahatu fi tajallubil kamar, kosa la kwanza la wake ni kuzidisha kwa kutaka kamilifu wa mambo. Kila tumlaati liwadai zauj liwadai wazauj. Kosa la pili la wake ni kutoa heshima wazazi wa mume. Almutalimatu fi madarasatil kadiriyatil fariya almutakizati fi Kibwegere fi Dar es Salaam, Tanzania. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillahi allazi yusabbihu almulku wal malak wal fulku wal falak wan nuru wal halak was-sabilu wa man sat iza arazu an abdil halak wa iza ahana fakilan malak. Amma ba'd, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Mawali hijabu sharia, ni ipi hijabu inayozingatiwa katika sheria? Wahuwa manzat bil aya, hijabu ni ile ambayo aya zimeshuka kwa sababu yake. Wahuwa matlubu shar'a, nayo inatakiwa kisheria. Wahuwa ma yajubu jasada kula, nalo ni vazi linalofunika mwili mzima. Fala yajuz minal mar'ati salat illa wajha wal kaffain, haifai kuonekana katika mwili wa mwanamke mwema isipokuwa uso na viganja. Fala yazharu sharu wala alqurtu wala aluzn wala shay'un min al-ulq, haifai kuonekana nywele wala hereni wala kitu chochote katika shingo. Wala yakunu saubu shafafa zaidi, wala isiwe nguo nyepesi yenye kuonesha wala yenye kubana mwili. Utoa fidin Isa bin Usman almutaallim fi madrasati alqadiriyyati alfar'iyya almurtakizat fi Kibwegere Kibamba, Dar es Salaam, Tanzania. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatuh.
Alhamdulillah ladhi ajral kadhaa kama talau warafa wabasal kalil alawa alal itau amanna la
Hukumu istimali almar'ati lilutur kharija baitia, ni ipi hukumu ya kutumia mwanamke manukato nje ya nyumba yake? Kama shadhalika, kama ilivyoenea hilo fi asrina hadha, katika zama zetu hizi. Aljawabe, jibu ni kwamba istimalu almar'ati lilutur kharija baitia, kutumia mwanamke manukato nje ya nyumba yake, khalamun, ni haramu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu juu yake na aokoe, ayyuma mraati istatarat famarati ala qaumi yajidu ilaha fahiya zania, mwanamke yeyote aliyejitia manukato kisha akawapitia jamaa ili wanuse harufu yake, rawahu Ahmad, basi mwanamke huyu ni mzinifu. Rawahu Ahmad, hadithi hii ameipokea Ahmad. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu juu yake na aokoe, iza shahidata ihqadata mimma ihdakunna min masjidi fala tamassa tiba, pindi akitaka kuhudhuria mmoja wenu msikitini katika nyinyi wanawake, basi asitumie manukato. Rawahu Muslim, hadithi hii amepokea Muslim. Hukumu fi din Ashraf ibn Rus المتعلم في مدرسة القادرية العملية المرتكزة بكibwegere Kibamba Salamu Tanzania. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Majadajada wenye kujipinda upata utuko mfedi Swaila Sumani amutalimatu fi madarasatin qadiriyatin fadliya almutakizati fi Kibwegere Kibamba Dar es Salaam Tanzania. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alhamdulillahi walidin ahad alfardin samad allazi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Assalamu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Hal yajuzu lizaujati an tutia zakat lizaujiha? Je, inafaa kwa mke kumpa mume wake zaka? Naam, ndio inafaa kumpa mume wake zaka, bali usan, bali sunna. Inkanat ani, ikiwa mwanamke ni tajiri. Wawajabat fi nali zakat, na ikapapasa zaka katika mali yake. Antoti zakata maliha lizaujiha, ni sunna kumpa mume wake zaka mali yake. Inkana fakira, ikiwa mume wake ni maskini. Kadhalika yustahabu laha min tufika ala auladiha inkanu fukara, na inasuniwa pia kuwapa watoto wake zaka akiwa ni maskini. Lianna nafakata zauji wala aulad haira wajibi alal wazauji, kwa sababu chakula cha mke wake akimlazimu, cha mume wake akimlazimu mke au mama. Hahukum fi din talki bin mzee, talki mtoto wa mzee. Almutaalim fi madrasatil qadiriyatil fanniya almuntakizati bikibwegere Kibamba, Dar es Salaam, Tanzania. Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Falaisa lahu haja almuridi wala baisa ahaja bana bikudratihi sabar rajraja wa aukada bisunhatihi alwahaja
Alima
Adda kataratil bahar wa amwaja nafadha qada'uhu farama kisra wa kasara taja wa hatta kaisara wa naqadha abraja wa rafa ahara sunna kamishtakin fiha misbahun lilmisbah fi zujaja.
Qataratil bahri wa amwaja nafadha qada'uhu farama wa kasara wa hatta wa naqadha wa rafa'a ala sunna kamishkatin fiha misbahun lilmisbah fi zujaj. Amma ba'd.
Maba.
Assalamu alaikum
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ya ukti sharifa, e dada yangu mtukufu.
Labbaika, nimekuitika.
Uridu an as'alak, nataka kukuuliza.
Salini ma turidin, niulize unachokitaka.
Intashara fi biladina anna alkhatiba bimujarrad an yurina hitabatahu yabdau biriktirati bihatibatihi walghalwatu biha muddahiya annahu yaf'al dhalika liyata'arrafa ahrakaha fahal hadha yajuzu sharran. Imeenea katika miji yetu kwamba mwenye kuposa kwa utakasifu wa kutangaza uchumba wake anaanza kuchanganyikana na mchumba wake na kukaa faraha naye, aliyekuwa ni mwenye kudai kwamba yeye anafanya hilo ili ajue tabia zake. Je, jambo hili inafaa kisheria?
Inna ikhtilatahuma wa khalwatahuma qabla aqdi zawaji amrun haram la yuqirruhu shar'ullahi azza wa jal wa la yarda bi liqauli al-Mustafa. Hakika kuchanganyikana kwao na kukaa faragha kwao kabla ya kufunga ndoa ni jambo la haramu, hailikubali sheria ya Mungu ametakata na imetukuka, wala haililizii jambo hilo kwa sababu ya maneno ya Mtume mchujwa sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam. Wa madha yakulu al-Mustafa, na ni kitu gani anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam?
Yaqul sallallahu alayhi wasallam, la yakhluwanna rajulun bimra'ati illa wa ma'huma dhu mahramin. Rawahu al-Bukhari. Wal khatibatu qabla al-aqdi tu'tabaru imra'atun ajnabiyya. Anasema Mtume mchujwa, mwanamume na mwanamke asikae faragha, mwanamume na mwanamke, isipokuwa yupo pamoja nao mwenye undugu. Hadithi hii ameipokea Bukhari. Na mwanamke mwenye kuposwa kabla ya kufunga ndoa anazingatiwa ni mwanamke kando.
Aksanti ya ukti sharifa wa barakallahu fik. Asante e dada yangu mtukufu, na akubariki Mwenyezi Mungu.
Amin. Wa madha tushawirina hadhihi alfatata ya ukhti sharifa, na ni nini unamshauri huyu msichana aliyeposwa, e dada yangu mtukufu?
Iglami ayatuha alfatatu almuslima anna alfatata alaqila hiya allati tamtani'u ani dhuhul amama atbiha ba'da an ra'aha luyata al'itaba hatta yatimma al-aqd, lianna min alwajib araiha atufakira fi umul mustaqbilha watufakira bi anna hadha al-itaba idha fasaha hitabatahu laha falan yataqaddima shabu aharu wa huwa ya'lam arakataha bihatibiha. Jua wewe msichana wa Kiislamu uliyeposwa kwamba msichana mwenye akili timamu naye ni yule ambaye anajizuia kujidhihirisha mbele ya mchumba wake baada ya kuwa alimuona mara ya kwanza tu alipomchumbia, mpaka ije itimie ndoa, kwa sababu ni lazima juu yake kufikiria mambo yake ya mbeleni, kwamba huyu mchumba wake pindi akiharibu uchumba wake Kwake yeye hatakuja kumposa kijana mwingine, hali ya kuwa yeye anajua mafungamano yake na mchumba wake wa mwanzo.
Sadaqati ya ukhti sharifa wa barakallahu fik. Umesema kweli dada yangu mtukufu, na akubariki Mwenyezi Mungu.
Ami wa madha tushawirina alghadhlim walaidin, na ni nini unawashauri waliohudhuria na waliokuwa mbali?
Ayuhal abau wal ummahat, ihtammu bi umuri fatayatikum wala takhluwanna baina khatibi wa makhtuba wa'lam annakum mas'ulun amma ra'aytum wa in abaitum fasta'iddu lil as'ilati ajawiba. Baba zangu na mama zangu, yatilieni umuhimu mambo ya wasichana wenu, wala msiachie kukaa faragha kati ya mtu na mchumba wake. Kutoka yajueni kwamba nyinyi ni wenye kuulizwa kutokana na mlichokichunga, na mkikataa kufuata ushauri huu, basi andaeni majibu kwa maswali mtakayoenda kuulizwa. Fiqhul manhaj, rejea kwenye fiqhul manhaj.
Fiqhul Manhaj, rejea kwenye Fiqhul Manhaj. Aliwahi kusema mzazi mmoja mwenye busara akimuhusia binti yake akasema, ya benati in arati ayata husni wa jamalan yazinu jismahu wa akla fambudhi adatatabbaruj nabedha.
Aliwahi kusema mzazi akimuhusia ya benati in aradti ayata husni wa jamalan yazinu jismahu wa akla fambudhi adata tabaruj nabedha asma wala. E binti yangu, ukitaka alama ya uzuri na
Binti yangu, taka alama ya uzuri na uzuri unaopamba mwili na akili, basi tupa desturi ya kujipamba, kwa sababu uzuri wa nafsi ni mtukufu na ni
tupa desturi ya kujipamba, kwa sababu mtukufu mno na juu. Ukhtukum fiddin Amina bintu Said
Uktukum fi din Aisha bintu Omar almutaalimatu fi madrasatil qadiriyatil far'iyya almurtakizati fi Kibwegere Kibamba, Dar es Salaam, Tanzania.
almutaallimatu fi madrasati alqadiriyati alfar'iyya almurtakizati fi Kibwegere Kibamba bidar es Salaam Tanzania. Wa hadha assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Wa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ma hukmu riba al-kalbi, ni ipi hukumu ya riba ya mikopo? Haramun wa huwa ayastadina insan al ala yarudau maziadatin muainat kafadidat, nayo ni mtu anamkopesha mtu mwingine kitu kisha aje arudishe kama vile faida maazumi.
Ikhwanil kiram, ndugu zangu watukufu, wa mata yubahu nadhar ila alajnabi, na ni wakati gani kunakuwa halal kumtazama mwanamke kando? Yubahu nadhar ila alajnabi, inakuwa halali kumtazama mwanamke katika mambo yafuatayo. Indal mudawat, ni sehemu ya kwanza wakati wa kutibu. Indal muamalat, indai muashirai, ni sehemu ya pili wakati wa kuamiliana kwa kuuza na kununua ikiwa panapo haja ya kuangaliana. Inda shahada taumu lau wada, ni sehemu ya tatu wakati wa kutoa ushahidi. Uktukum fiddin, Uktukum fiddin Lailati bintu Yusuf, mtoto wa Yusufu. Almutaalimatu fil madarasati alqadiriyati alfariyya almutatizati fil Kibwegere Kibamba, Dar es Salaam, Tanzania. Fahadha, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Asbabi fillah, vipenzi vyangu kwa ajili ya Mungu. Innani yauma, hakika mimi hivi leo mnabiu azwaja, na wazindua wanaume katika ndoa, baadhi ya makosa yako. Ala baadhi aktwahim, baadhi ya makosa yako.
Aliyajuzu musahafatu rajuli lilmar'at kama shaa al-ulf fi zamanina al-hadh. Je, inafaa kupeana mikono mwanamke na mwanaume kama ilivyoenea desturi katika zama zetu za sasa?
Naalam anna min kaifiyat bayati nabia, hakika tunajua kwamba katika namna kupeana ahadi Mtume sallallahu alaihi wasallam, alehemu Mwenyezi Mungu juu yake na okoe, linisai, na wanawake, anna mubayatahun, si vinginevyo kulikuwa kwa maneno tu, min khail adhir kafil, pasina kushikana mikono, inna makanati bin karamin fakat, na hilo ni tofauti kupeana ahadi na wanaume. Fadala dhalika la yajuzu mulamasatu rajul basharat ajnabi kal imamu Muhammad Saidu Ramadhani But wala alam hirafan fi dhar hida hutmai muslimin Allahumma illa an tad'u ila dhalika dhalulat qatatobe. Likijulisha hilo kwamba mambo yalivyo, haifai kugusana mwanamke na mwanaume kando, kama alivyosema Imamu Muhammad Saidu Ramadhani Buti. Sijui tofauti katika hilo mbele ya wanazuoni wa Kiislamu ndio, lakini isipokuwa kulingania kugusana mwanamke na mwanaume kando ni jambo la lazima. Iwanil muslimin walaisa min adh-dhalul shuyuhul hulfi fi tahlil ahkam dhamita. Ndugu zangu Waislamu, likajulisha hilo si katika mambo ya lazima kuenea desturi kupeana mikono wanawake na wanaume. Uktukum fi din Hamida bint Mansur almutaalimat fi madrasatul Qadiriyatul Fal'i almuttakizat fi Kibwegere Kibamba bin Dar es Salaam Tanzania. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، تب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اجعل ما شاء موافقا لما تشاء، كي لا يصير ما شاء مخالفا لما تشاء، وما أنا حتى أشاء خلاف ما الله يشاء. لو جهد العبد وشاء ما كان إلا ما تشاء. فالطف بنا فيما تشاء وما تشاءون إلا أن يشاء الله رب العالمين. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لحظة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. صل اللهم على محمد وآله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.